Jambo la kwanza twapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile kuwa leo tumefika mbele ya ndugu yetu Mzee Shos Abdullah, tofauti na tulivyokuja kukutana hapo mara ya kwanza alipokuwa hospitali. Mashallah, leo tumekuja kumuona kuwa yu smile, yuacheka. Kwa hivyo hii ni furaha kubwa na hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wote wale ambao kwamba wameweza kusimama na yeye bega kwa bega. Jambo la pili, leo tumekuja na amana kutoka kwa ndugu zetu. Kama kawaida, tumesema hili mara kwa mara ya kuwa sisi ni watumishi wenu watazamaji, na alhamdulillah baadhi yenu mumeweza kututuma kuja kumletea amana, na tumefika hapa kwa sababu ya kupeana amana hiyo. Na leo tumekuja na 51,000 ambayo kwamba pesa hii yatoka kwa ndugu zetu watatu. Mmoja kati ya mandugu yetu hao watatu ametutumia shilingi 43,000 na mwingine akatutumia 3,000 na mwingine akatutumia 5,000. Kwa jumla zitakuwa ni 51,000. Na hii ndo amana yenyewe, na nimezoea nikija katika kadhia kama hii, tukija na amana yote basi huwa tuikabidhi kwa kamati ambayo kwamba iliyoundwa kwa ajili ya jambo kama hili. Kwa hivyo nitamkabidhi amana hii ustadhi wangu Sheikh wetu Ustadh Mustafa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa misiba iliyotufika na kwa kusimama na ndugu zetu wa imani na wenye rohuma, kwa kusimama na sisi katika mitihani hii. Mwenyezi Mungu aliwatia rohuruma na wakasimama kutuangalia na kutusaidia walioathirika, waliochomeka, waliochomekewa kwa pamoja. Allah jaza yao itakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwalipa. Sisi haswa lujina yetu ya msikiti ilisimama mapema tu kwa sababu ya kusimamia jambo hili, na sana sisi tulilemea upande wa waathirika wenyewe waliokuwa ndani ya nyumba ile kuliko kwanza kulemea kwa upande wa kuangalia nyumba kwanza. Na yote hayo ninayoyazungumza tunao rekodi zake. Kwa walioleta amana zao wawe na tumainani na nafsi zao. Miongoni mwao walioleta amana kubwa ni AQ with Youth, kisha wakifuatiliwa na wengine. Al-Akhi Faridi M Salim atawahi kusoma soma vile vitu ambavyo vimeletwa na ndugu zetu ili wawe na tumainani na nafsi zao, ingawa hawatajwi wote, kutatajwa wale ambao waliokuwa juu juu, ili total pia zipo, kila kitu, namba za simu, kila kitu kiko wazi insha Allah. Hakuna wasiwasi kwa upande wetu, ikiwapo labda hatujui wengine, lakini kwa upande wetu alhamdulillah Allah ametustiri kwa kuyakamilisha haya kama tulivyoanza, na leo labda tuweza kuwa ndio tumaliza. Allah awajalie wote waliochangia wawe ni wenye kuwapatia mazuri.
Kama alivyozungumza chairman wangu Bwana Ustadh Mustafa, ni kwamba mimi ndio sekretari ambaye ndio tulikuwa tunaweka record za michango yote ambayo ilikuwa inapitia katika kamati yetu ya msikiti Masjid Ansar Sunna. Na kwa ufupi tumefanya summary ambayo inaweza kueleweka, na picha ya hii summary mtaipata. Na summary hii ilikuwa imefanywa kabla ya mchango huu wa cheki ya 51,000 kutufikia. Mchango wenyewe ulikuwa katika waliochangia wale muhimu, yani main. Number 1 alikuwa ni AQ with Youth wakiongozwa na Sheikh Abdi
Yusuf Abdi.
Yusuf Abdi. Kwa jumla kabla haijaletwa cheki ya 51,000 walikuwa wamechangia 177,000. Mtu wa pili ambaye pia tulikuwa naam.
Plus plus na 52.
Naam. Ukiongeza na hii cheki iliyoletwa leo ya 51,000, kwa jumla inakuja 228,000.
228,000. Mchango wa pili ambao tulipata muhimu ni kutoka kwa mbunge wa sehemu ya Nyali 20,000, pamoja na vyakula, unga, sukari, sabuni. Tunamshukuru alhamdulillah. Mchango wa tatu muhimu tuliopata tulitoka kwa ndugu zetu, ulitoka kwa ndugu zetu wa Mianga Welfare Group wakiongozwa na Bwana Amadi na Bwana Mzee, walitukabidhi 60,000. Halafu wao wengine wote waliochanga kupitia M-Pesa, kupitia pesa kidogo kidogo, walichanga kiasi cha 184,140. Kwa hivyo pesa hizo ndio tulipokea na pesa hizo tukazi distribute kwa waathiriwa, ambao waathiriwa hao tulikuwa tumeweka waathiriwa wanne. Wa kwanza alikuwa Bwana Shosi na family yake. Wa pili alikuwa Bwana Karafuu na family yake. Halafu kulikuwa na mpangaji alikuwa anaitwa Bwana Mr. Salim, na mpangaji wa pili alikuwa anaitwa Mr. Muhammad. Mtu wa tano ambaye alipokea mchango huo, ambaye aligawanyiwa mchango huo, alikuwa ni mwakilishi wa nyumba iliyochomeka akiitwa Mama Rahma, ambaye alipokea 60,000. Kwa ujumla pesa zote ambazo tumepokea na tumepeana 493,140. Hiyo ndio total ya chango uliotolewa kwa waathiriwa.
Kwa niaba ya AQ with Youth tumefurahi sana kwa kuona namna mlivyoweza kuzitumia pesa hizi ambazo kwamba zimetoka kwa mandugu zetu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na pia Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya ndugu yetu pamoja na watoto wake na familia yake inshallah. Tukija mara nyingine tumuone yuko zake msikitini, yuko zake maskani inshallah, na wazee wenzake na mandugu zake inshallah. Inshallah khair. Na lolote?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Khamis Muhammad, ni shemeji yake Shosi. Natoa shukrani zangu zote kwa misaada iliyotolewa kwa ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu na wote waliochangia katika mchango huu. Tunawapa shukrani na asante wa jazakumullahu khair. Shukran.
La salatu salamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa hisani yako uwe ni mwenye kuwalipa wote waliochangia, kuanzia majirani, maswahiba, walio hapa, walio masafari, kwa kuchangia, kwa kushirikiana na sisi katika jambo hili. Tunahisi ya kwamba mna huruma, tunahisi ya kwamba mna imani, ndio maana mkawa ni wenye kusimama na sisi juu ya janga hili, na insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, na nyinyi mpatapo na jambo, Allah naye atasimama na nyinyi malipo ya kuwalipa kwa hili mlilotufanyia. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.